Ni kwa sababu hawajapata watu ambao wanawataka. Sawa. Baada ya hapo nini kifanyike? Unashauri nini Chama cha Mapinduzi? Unashauri nini vyama vya siasa? Unashauri nini tume, wasimamizi wa sheria hizi za uchaguzi? Karibu sana.
Nakushukuru mwenyekiti.
Naam.
Lakini bahati nzuri mwenyekiti, tunaweza tukasema au isivyo bahati,
Isivyo bahati.
tunajadili jambo ambalo sisi ni kama wageni tu. Sasa tukiwa tunajadili katika ugeni huu unashindwa kujiachia. Wanasema hata kama umepewa lift basi honi usipige.
Usipige hata kukaa ukae kwa adabu.
Sasa tunaweza tukawa wapiga honi kwenye lifti tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi sio mali yangu. Yaani sio mali yangu cha umma, sijui NLD, sio mali yangu. Na kama hivyo ndivyo ukiniambia sasa nini hii sintofahamu, naweza nikasema sintofahamu hii kwa mtazamo wa kawaida ni misingi ambayo imewekwa ya watu fulani waseme jambo fulani kwa watu fulani.
Naomba turudie tena.
Hivi vyama vimeweka misingi kwa watu fulani wawe ndo watu, yani waseme kwa ajili ya watu fulani. Na misingi hiyo hiyo haipo tu katika vyama, hata katika serikali nyingi, hasa hizi za kwetu Afrika, zina watu ambao wapo kwa ajili ya watu na wao ndio wasemaji wa watu wa mwisho. Sasa ikiwa hivyo hiyo ndo misingi yetu ya kuishi, leo hii ukisema hatutaki, wanakuambia sisi tunakutaka. Maana hao wewe unasema hatutaki, sisi tunaandamana, wao na wenyewe watakuwa wanaandamana, wanakuambia kwani sisi ndo tunakutaka wewe? Maana kwanza kukuonyesha kwamba hatukutaki ndio maana tumekutoa. Sasa hata kama nyinyi mnasema hamtaki, lakini ndo mtake. Na nilikuwa hapa siku moja nabadilishana mawazo na master, kwa sababu ni mzee mwenzangu ambaye nadhani amekuwa na yeye na upeo mkubwa wa hivi vitu. Nikajaribu tu kutaka kujifunza hivi katika vyama hivi, na hasa nililenga CCM, kwamba hii kamati kuu ndo mwisho na mwanzo, kwamba yenyewe maamuzi yake yani huwezi kupinga mahali popote. Na kama hivyo ndivyo sasa, kama hawa wengine wanaonewa wanaweza wakaenda wapi? Kwa sababu mwisho wa siku tutakubaliana kwamba ile kamati haiundwi na malaika wa mbinguni, ina watu tu, binadamu tu kama vile sisi.
Ndio.
Umenielewa? Sasa ukianza tu kusema okay, tunaweza tukawa na watu fulani wakaamua jambo fulani, ndio haya watu wanahoji kwamba mtu wetu mmetuletea mtu ambaye ni wa kwenu. Umenielewa? Kwamba kuna sehemu ambao yani wanaweza wakaamua mtu wao akawa wa kwao kwa ajili yenu. Sijui mwenyekiti kama utakuwa unanielewa.
Na tupo.
Mtu wao akawa wa kwao na wakawaletea nyinyi awe wa kwenu.
Ndio.
Ndio hapo sasa mkanganyiko unakuja. Nini hatima unazungumza? Hatima ya kwao ni uamuzi wa kwao, kwa sababu hatukuwatuma sisi waende kwenye vyombo vyao. Kila mtu alijituma mwenyewe. Kwa sababu mimi sina mgombea ambaye nilimwambia bwana wewe sasa nenda kachukue nani kadi uwe Chauma. Mimi sijamtuma mtu. Sasa kilichomtuma kwenda na nadhani ndicho kitakachomtoa. Kikigeuka, si ndio bwana? Kama una safari, unaona hii safari hainifai, U-turn, una U-turn tu kwa sababu
Unageuza.
Kwa maana ya kwamba bila kupepesa macho, kwa maana ya kwamba kama mtu alitoka chama A ama alitoka sehemu fulani kwenye shirika fulani au taasisi fulani kwenda chama fulani kwa manufaa yake, kwamba mimi nikawe mbunge au nikawe mtu fulani.
Sasa ubunge huna, si una U-turn tu.
Assalamu alaikum.
Kwa sababu kinachokufanya wewe uendelee na hiyo safari tena ni nini? Kwa sababu kilichokupeleka umekikosa.
Umekikosa.
Sasa unakaa unataka nini? Utaonekana zuzu, rudi, au la sivyo kama kweli ulikuwa na misingi ya utumishi wa umma, mimi sioni kwamba unaweza ukahadaika sana na kukatwa. Na vitu vingine wala hatustahili sisi kuwafundisha, kwa sababu wao wenyewe ndani ya chama wanaendaga kwenye majimbo, yanatokea hiyo hatutaki hatutaki. Hao ambao walikuwa wanasema hatutaki, kesho unaona wanataka. Nini? Alikuja sijui mkuu wa nini kazungumza na sisi. Sijui unaelewa. Na wenyewe wanakuambia bana, wewe Chama cha Mapinduzi, kwani wewe umeambiwa hii serikali ina nafasi moja tu ya ubunge? Na wanafanya kwa vitendo.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kuna watu wanakatwa hapa kwenye nafasi za kugombea ubunge, kesho unapiga piga kelele unashangaa kama mkuu wa mkoa. Sasa kama huku kwenye ubunge ndo haya maswali yanaanza kuja, kama kwenye ubunge huku ameshindwa, ambao ni jimbo ndani ya mkoa. Sasa kwenye mkoa anaweza kweli? Unakuja tena na penyewe unaanza kukuta ndo hiyo, lakini kwa sababu wanapenda wenyewe basi hatuna namna. Na mimi hili nilikuwa niliwasiliana na Stamu, nikasema wakati mwingine tuache vitu hivi vitokee, kwa sababu hata kama CCM watakuwa wamekosea, Chauma watakuwa wamekosea, si ndio? Makosa nayo ni elimu. Sijui umenielewa? Makosa ni elimu kubwa sana.
Ni elimu. Tena elimu zaidi kwa sababu yes, kwa sababu ukijifunza kutokana na kosa hutorudia tena.
Yaani huwezi. Na unajaribu kuangalia kwamba hata hiki kilichotokea, wengi leo hawalalamikii sana. Mimi kitu kinachonishangazaga wakati mwingine, mwenyekiti, ni ile tu kuona kwamba wanaolalamika sana si wana CCM wenyewe. Wana CCM waga ni kama vile wanalipukaga tu papo hapo wanaacha. Leo wanaolalamika sana wanalalamikiwa wabunge waliokuwa Chadema. Wamerudia kile kilichofanyika 2000 na ilikuwa
2020 bwana.
2020. Kwa hiyo haraka wakatoka huku wakaenda CCM wakapewa na ubunge.
Akaenda na ubunge.
Ikaleta taharuki sana. Sasa CCM na wenyewe sio kwa kuwalisha maneno, walishawahi kusema viongozi wao kwamba hayo makosa hawayarudii.
Hatajirudia.
Leo wameyarudia. Kama watakuwa wameyarudia, kwa sababu 95% hao waliotoka Chadema walishindwa kwenye kura za maoni.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.